We know.
Hiyo sio fitina, ni ukweli.
Hiyo ni fitina ya saloon.
Wewe,
Jana time NRM saa 8 na tujachoka.
Jeevanjee alikuwa hapa.
wewe nyamaza. Let me tell you, conspiracy.
Alikuwa mzee. Theory.
We, nyamaza.
Muko kwa serikali yenu, si muende mng'oe hiyo ya Kenyatta mwache kutupigia kelele hapa.
Wewe sikiza.
This is your government. Go and ng'oa hiyo kitu ya Kenyatta mwache kutuletea hapa.
What we are going to do is this.
Tunaing'oa, tunaing'oa
We,
Enda mng'oe.
kesho. Tunaing'oa, tunaing'oa.
tutaing'oa.
Enda mng'oe.
Tunang'oa.
Msiletee fitina ya saloon hapa.
Now,
Na tuliwaambia wazee masaa yenyu town inaisha.
Mwende mng'oe hiyo.
tutang'oa.
Wazee masaa yenyu town inaisha wazee.
Mwende mng'oe hizo vitu.
We, now, kuna ma yes.
NRM, NRM. Now I think now we are getting into a very high time. We have to discuss information which are pertinent to the current situation, and the language have to now be uplifted with it.
Eh, ulituma? Ushamtumia?
And then now we have also the comrades are here listening.
Ah, ukishatuma kwa hiyo email si ana receive.
We want to discuss matters of great importance with the current situation. One is about the economy. Two, I want to make more clarification about this currency and who are the beneficiaries.
Uko aje lakini?
The Kenya Railway directors, you must pop them today. And the reason why they're hacking fare now, not why did they wait to hack it in June? Those are the pertinent issues that we want to discuss now. Thank you.
So, what I can say is this. What I was trying to say is that, and very clearly, is that there are people who thrive on your suffering. Economy anaona saa ile mmefika December, una school fees the way someone said, una school fees kuanzia January, anahakikisha kwamba msiende nyumbani. That is thuggery. A country yenye watu wako normal, you cannot take advantage of your people's suffering. Mtu anafaa aenda kuwe na family because throughout the year mtu amekuwa hapa akifanya kazi. And then at that time saa ile mko very much in need ya kwenda nyumbani, someone hikes the fares. And that is also the period penye kuna kuanga na so many accidents. Mpaka unauliza kwani accidents unajua saa hizi ni Christmas. Now what we are trying to say is this. On the issue of transportation, railways must open barabara ya Malaba. Using that old railway, inaitwanga 1 meter gauge, meter gauge railway. Ile nyingine ni standard gauge 1.5 meters. Hii narrow gauge watupelekee mpaka Malaba. Two, on the issue of the currency. Currency, kuna watu who benefit from, in fact people can print cash because they have the count, they have the templates of the money. Kwa nini walibadilisha pesa wakati ule mwingine? It is because people were printing cash in their houses. Wewe unang'ang'ana kutafuta pesa hapa, kuna mtu anaweza print pesa.
And money to discuss.
So what we are trying to say is this. Currency tunataka kwanza, tunataka kujua, anyway they gave the government of Germany, some Germans kutengeneza new currency. Tunataka kujua what was the tendering process. Kwa nini mnafunga De La Rue hapa? De La Rue iko tu hapa kwetu Kenya. Kwa nini print pesa Germany? Na tuna mashine hapa ya kuprint pesa.
We are using 14 billion to print money.
To print money. Now what we are trying to say is this. Ikitolewa hiyo pesa, we don't want images za watu hapo. Kuna watu wametutesa sana hii Kenya tangu 1963 when we lost independence. You will know them. Now what we are trying to say is this. Lazima hiyo currency itatolewa pesa. So as I part my parting shot is this. Watu wa railways, tunataka kwanza carriages zitengenezwe za kwenda Western through Malaba. Narrow gauge, sio lazima tungoje hii Arab Ruto ya standard gauge. It will take us years. Kuna reli kitambo ilikuwa imejengwa na British ya kupita Malaba. We want hizo nini kwanza. Ya Nyeri, it must start functioning. Kwa sababu haifai nilikuwa nalipa pesa za kwenda Nyeri, ni saa ni pesa nyingi, na ninaweza tumia train very cheaply and I go for tourism in Nyeri during Christmas. Sio lazima pia watu waende huku. You can decide to take another route on another direction. So what we are trying to say is that lazima uanze kufikiria mwananchi wa kawaida. How are you going to benefit mwananchi wa... Sio kufikiria mabwanyenye and business imagination kila wakati. The mindset ya watu, everything they think about is money, money. You want to milk people, hata mnataka kuuza figo za watu.
Summarize, summarize, please.
Alafu waambie tutaenda kuwatembelea.
Wewe, wewe, these issues are pertinent.
Yes.
2 more minutes.
Wewe, msicheze na.
Waambie, ambie directors tunaenda kuwatembelea.
So what I'm trying to say is this.
Tunaenda huko. Tutawasalamia.
Tutawasalamia.
Mwenye amechelewa aende.
Huko we are not going. Kwanza hii Christmas mimi siwezi hata enda nyumbani. Mtashangaa. Huko tunakuja, we must go home.
Kwetu ishafika
Ingo lazima niite. Ese ingo na za ingo December ino.
Eh,
So mambo ya kutuambia ati oh mimi nini haiwezekani. So finally, Finally, air transport. Air transport haifai kuwe bei kali kutoka hapa na ndege kufika Kisumu ama Kakamega.
Maji.
Kabunde, don't forget.
It is not nchi zingine, by the way, it is a cup of coffee is cheaper than flight ya ndege. Lakini wametengeneza kaka nchi wamekafanya in a strange way, ataanza kupanda ndege is a ceremony. Unaenda paka unachinja ng'ombe kwenu ati kwa sababu ulipanda ndege ya Kisumu. Inafaa air transport ifunguke. I can land in Webuye, I can land in, unaweza land Nyeri by air and so on. Akina mjafungua nchi. So what we are trying to say, transport sector lazima ifunguliwe. Lastly, sea transport. Kisumu, I should go to Kampala, I should go to Musoma because it was about transport. I should go to Kampala, I should go to Mwanza, Tanzania by lake. Na ifai kuwa hata 200 shillings kutoka hapo kwenda Entebbe because it is by water. Ships zinafaa ziwekwe huko. So as these people are planning the government, transportation, fungueni nchi. Mkifungua mwache kutuacha, hata British alikuwa much better. Mmetuacha in the 17th century.
Don't forget about the circles. Transport sector, land
Masako, sacco, sijui ni sacco, they are making a huge kill of money at the expense ya mwananchi wa kawaida.
Information on the
Hii private sector pia tunafaa tuangalie.
I'm very bitter.
Information on the same.
Sure,
Information. Information on the same.
Very bitter.
Information.
Amemaliza, amemaliza.
Okay. Wacha na nitampatia 5 minutes. Is it okay?
He's a senior member. Give him 10 minutes.
Wewe ni chairman bwana.
Even 10.
Unapea senior member heshima.
Senior member 10.
Hizi
Kipara si ya 10.
Thank you so much. What my brother NRM forgot to mention, because they were discussing about the Suez Canal.
That is.
So what he forgot to mention is that the Kenya Railways, which was established in 1901, the British came up with the railway up to Port Florence. Do you know what Port Florence is?
Port Victoria.
Now Kisumu.
Port Florence.
So, the current Lake Victoria.
Exactly.
It was called Port Florence then.
Port Florence.
So that they could take control of Lake Victoria, which was the source of River Nile. Because you were discussing Suez Canal, I wanted to mention that. Anyway, Mr. Speaker, mambo ya Suez Canal na mambo ya rivers, mimi huwa sipendi sana. Kwa hivyo utaniallow tu mimi niongee current affairs vile mwalimu amesema. Utaniallow tu mimi niongee current affairs.
Endelea.
Thank you so much. Na mimi nataka niseme hivi kwamba uchumi ya Kenya vile iko saa hii, vile uchumi ya Kenya iko, kulingana na mimi na maoni yangu, hata upatie Ruto miaka ngapi, hata umpatie 50 years, he will change nothing. He will change nothing. He will change nothing, completely nothing. He has already done his best. What he has done is the best he can do. There is nothing else he can do. There is nothing else he can do. If you are waiting for Ruto to deliver anything, please lower your hopes.
Miracles.
Lower your hopes. There is nothing. He has done his best. And that is the far he can go. Me, I'm not here to massage your egos, nikwambia, oh, president, atumpatie time, atafanya kitu. Atafanya nini? What will he do? Nothing. Nothing. It is 2 years now. Siku njema huonekana asubuhi. Kibaki alikula kiapo. Kibaki inherited the worst economy. Kibaki inherited a dead economy. But within one week,
Watu wa Nyamira gari iko huko bwana.
Gachagua wewe.
Ignore him and proceed.